Nikaa tu kwa hiyo nyumba wiki 2 na mimi roho yangu ikakataa nyumbani.
Kwa nini?
Marafiki sana sana watu ya familia si wamenitenga. Sasa mimi nitaamka nikikaa tu hapo kwangu peke yangu na ni shamba ya familia, ni si ati niko kwa shamba yangu, ni shamba ya mzee yenye mwingine nyumba yake ndio hapo, mwingine ndio hapo, ya mama ndio hapo, ya nyanya ndio hapo. Sasa mimi niko kwangu peke yangu. Nyinyi mnaniangalia tu hivi, hata nikienda kazi nikirudi. Lakini kaanza kuniambia watu siku moja watakuja kunifahamia kwa hii nyumba ama nini. Yaani kila mtu akiniona ni mbaya. Alafu siku moja nikawa kwa pombe mahali, nikasikia wako wananiongelea. Huyu jamaa aliua mtu bana. Huyu jamaa si mtu mzuri. Huyu jamaa ni hatari bana, sijui nini. Na mwenye anaongea ni ndugu yangu ananifuata mara ya tatu. Nilipotuona hivi ni yeye. Tuliamka na yeye tena, si ati nilimngoja. Niliamka nikamulinga kofi. Alafu nikafikia tena nimemulinga penye nilipiga mtu akadedi. Akafanya mbaya, akaamuka akakuja akaniangukia. Akaniweka meno mahali. Aliniuma hapa hivi. Hapa hivi. Unaona hii ni meno yake. Aliponiuma hii meno, nilimshika na nikaweka chini juu ya mawe. Kuna kwetu kuna mamawe yenye wanakata hizo mablock hizo za kujenga manyumba. Mzee amerenisha watu huwa anakata mawe kwa shamba yetu hapo, amepanga hizo mawe na moto inawaka hapo. Nilipepe huyo jamaa nikampika tisa, nikaweka chini na nikamfinya mahali akanyamaza. Niliposikia yani amejisaidia kwa longi, nikamwachilia.
Eh, ulifinya mahali.
Nilifinya mahali akakunya kwa longi. Marafiki wenye walikuja kutuangukia venye walishika tu hiyo jamaa kuna kitu kwa longi, wakasema baro tena umeua mwingine. Umeua ndugu yako. Nini umeua ndugu yako? Nini amekunya kwa longi? Kweli kwenda kumshika kweli amekunya kwa longi na amenyamaza tu amefanya tu hivi. Akamtoa longi akaenda akamuosha akampeleka kwa nyumba akarudisha fahamu. Aliporudisha fahamu wakafuatilia hiyo story venye ilianza, wakakuta alikuwa anaongelea na marafiki wake hapo kwa pombe hapo, ati huyu jamaa aliua mtu, huyu jamaa si mtu mzuri. Na ni ile sijamkosea, lakini aka anaambia huyu ni ndugu yangu, lakini aliua mtu, huyu nyumbani hata tukae kwa amani, anaweza akatukeuka. Sasa huyu jamaa alipoamuka na nikaona ako hai. Nyumbani hakuna kitu walinifanyia. Walisema tu mwenye makosa ni huyu mwenye amefinywa huyu. Hata marafiki wenye walikuwa hapo walisema huyu tu mwenyewe hizo ndiye alianza hiyo maneno. Nilala tu vizuri, kesho yake nikaamuka, nikaoka, wakafikiria tu mimi niko tu hapa. Nilinyorosha tu vizuri, hata sikukuwa na pesa. Nikatembea tu kutoka hapo nyumbani, nikafika Endebess.